Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Mchana wa leo nimetamani nije nikuimarishe na jambo kuhusiana na thamani ya WOKOVU, kwamba kuokoka kwako na vile utakavyobeba WOKOVU, ubebe WOKOVU kwa namna ambayo hakutakuwa kuna kitu chochote takachokufanya uachane na WOKOVU. Biblia hii na watu ambao waliokoka wakabeba imani wakaendelea na WOKOVU, si watu ambao hawakukutana na magumu, si watu ambao hawakukutana na changamoto, lakini changamoto zilikuwa hazina nguvu, hazina uwezo wa kuwatoa kwenye njia walionayo, lakini walikutana na changamoto mbalimbali. Hii ni kwa sababu walifahamu wameshika kitu cha aina gani, walifahamu mitazamo imara walionayo, kiwango ambacho uwepo wa changamoto mbalimbali au kuwaondoa kwenye vitu mbalimbali ambavyo viliwakuta ama viliwakabili. Mfano wa kwanza ni ndugu yetu mpendwa Paulo, ambaye katika Agano Jipya ni miongoni mwa mtu alipitia dhiki. Tukimtoa Yesu, anayefuata ni Paulo. Alipitia dhiki, alipitia vifungo, lakini sikia ukiri wake anaoongea maeneo mbalimbali. Tukianza na hii Warumi 8:35, wengi tunaifahamu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa kwamba kwa ajili yake tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa iko hivi, yako maisha tunayapata kwenye imani ni maisha hakuna, yani hata kama tungeamua kuoa hakuna mke angeweza kutupa hayo maisha. Ni maisha uwe umeoa uwe umeolewa, hakuna mume. Kama ni umeoa hakuna mke angeweza kukupa hayo maisha. Kama umeolewa hakuna mume angeweza kukupa hayo maisha. Na nani kujulishe kwamba mwisho wa yote mwanadamu nje na Mungu chochote alichonacho ni upupu. Lazima mwanadamu afike hatua, iwe ni kijana, iwe ameoa, iwe ameolewa. Kama ameolewa awe anajua mume wake awe anajua huyu anapenda WOKOVU kuliko anavyonipenda mimi. Mume wake anajua thamani yangu machoni kwa huyu mke wangu ni kama nitaushika vizuri WOKOVU. Kama ni mume ameoa, mke wake anafahamu huyu anaupenda WOKOVU, anauthamini WOKOVU kuliko anavyonithamini mimi, na nikijifanya mimi ni kama vile ni wa maana mbele zake, anaweza akanibwaga. Sasa sifundishi ukatili, lakini nasema yako mazingira, baadhi ya jamii za watu huwa zinadhani kutulaghai tuache WOKOVU, zinadhani kutulaghai tuache uaminifu wetu kwa Mungu, kwa sababu ati labda zenyewe zitakuwa mbali na sisi. Hapana, ni vema mtu anafahamu wewe ukiwa pamoja na Mungu tu, wewe ukiwa pamoja na WOKOVU tu, wewe ukiwa pamoja na mashauri ya Biblia hii, unaweza kuwa kiumbe wa thamani kuliko ukiwa pamoja naye kiumbe aina yote. Kama ni ndugu, wewe unafahamu kwamba wewe huwezi ukayaacha mashauri ya Biblia kwa gharama yoyote. Uko tayari kukutwa na chochote, kukutwa na lolote, lakini mashauri ya Biblia, neno la Mungu utalishika kwenye mazingira yote, utaonekana katika njia za neno la Mungu. Uwe ni mtu anaye jamii yako ikujue, wanaokuzunguka wakujue, marafiki wakujue, yani kwa namna mbalimbali wakujue kwamba wewe kuna vitu kubaliani navyo, na hata wao wakasema kama unaendelea na msimamo, sisi tutakuwa sio marafiki zako. Waambie Niko tayari kupoteza urafiki kama huu. Kwanza tulikutana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini, lakini pendo lile la milele ambalo Mungu alinivuta nalo, akanitakasa, akabadili hisia, akabadili mawazo, siwezi kutengana nalo kwa gharama yoyote, hata kwa gharama ya kifo. Marafiki zako anajua, ndugu zako anajua, kama umeolewa mumeo awe anajua, kama umeoa mkeo awe anajua, jamii yoyote ya wazazi, kaka, dada, rafiki wa aina yoyote awe anajua wewe una mtazamo huo, wewe una msimamo huo, wewe unaona hivyo. Sasa naongea nini? Naongea kwamba yako maisha ambayo ndani ya imani tusingeweza kuyapata kwa njia nyingine yoyote, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba unamkuta tu mtu kirahisi tu anaacha wokovu, anaacha kusudi au mwito wa milele ambao Mungu ametuita nao. Kwa nikusomee baadhi ya vitu hapa katika Waefeso 2 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda katika hao, katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati wote tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja naye Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa kimsingi, ukiendelea huku mbele utakuja kujua hakuna maisha mtu angeweza kuyafikia nje na wokovu. Kwa mfano, dhambi ni kitu kinaonekana chepesi sana kukiacha, hasa ukishika wokovu vizuri, ukawa unaomba, ukawa unalia, unabubujika mbele za Bwana, unajidhiri, unaomba tu sawasawa hivi. Ni mtu ambaye dhambi inaweza ikawa ni kitu unatembea juu yake, lakini nataka nikujulishe kwamba maisha tuliokuwa naishi zamani, dhambi haikuwa kitu chepesi kukiacha hivyo. Sisi tulioko napiga punyeto hatukuwahi kuwa na ndoto ya kusema nitaacha punyeto, nitaacha kujizini, nitaacha, yani hatukuwahi, tulijiapiza viapo vya kila aina. Sasa leo mtu akiniona nafanya chochote akaniambia acha, namwambia kimsingi wewe usingekuwa na njia ya kunitoa kwenye yale maisha. Wewe usingekuwa na njia ya kunitoa kwenye yale maisha ya ovyo. Leo niko hivi, unaniona labda naongea, nasikilizwa, watu wananisikiliza, si kwa sababu wewe si ni ndugu yangu, si ni shangazi, si ni nani. Nakwambia usikipende kitu chochote zaidi ya wokovu. Kama kuna kitu chochote uko nacho, kuna mtu uko naye, ni mkeo, ni mmeo, ni ndugu yako, ni dada yako, ni kakako, awe anafahamu unaupenda wokovu kuliko mashauri yake. Awe anafahamu wewe hauwezi ukashauriwa nje na mashauri ya Biblia hii. Awe anafahamu neno la Mungu pekee. Maisha walioishi watu ndani ya Biblia ndio maisha utakayoyaishi kwa gharama yoyote. Awe anafahamu ndio maisha utaendelea nayo, utayashika, utayakamata kwa hali na kwa mazingira yote. Awe anafahamu kwamba Biblia ndio itakao kutafsiri wewe ni nani. Biblia ndio itakao tafsiri uzito na maana yako kuishi duniani. Awe anafahamu utaishika kwa gharama yote. Kwa Mungu, muda wangu haunitoshi, lakini nikwambie hivi, nikwambie uwe una msimamo kwenye wokovu. Mpende Mungu kiwango ambacho watu walio karibu na wewe wajue wewe Mungu huwezi kumwacha. Sio maneno ya mdomoni, mimi Mungu taendelea naye, mimi Mungu taendelea naye kwa hali yote. Uwe na maisha, uwe na maisha, uwe na harakati, uwe na namna ambazo hata mtu akikuona, uso wako, maneno yako, mitazamo, uelekeo, mtu akikuona aseme kwa kweli huyu na Mungu aliye naye na Mungu aliyemshika, kwa kweli endelee naye. Lakini kama hiyo haitoshi, wokovu ni kitu ng'ang'ania kwenye hali yoyote. Najua Naweza nikawa naongea haya ukiwa uelewi, lakini WOKOVU watu wa kuendelea nao kwa kuwa kupita kwenye dhoruba. Akina Paulo wanaandika kwenye ile Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili kwamba walilemewa. Wakorintho wa pili 1 kuanzia mstari wa 3 pale anasema miili yao ililemewa mno mpaka wakakata tamaa ya kuishi. Wakorintho wa pili 7 pale anasema maana ndugu, hatutaki msijue kwa habari ya dhiki ile iliyotupata katika Antiokia, kwa sababu tulilemewa mno. Nje kulikuwa na vita, ndani hofu, lakini bado hawakuacha. Nje vita, ndani hofu. Yani ni vitu ambavyo pande zote mahali pengine Paulo anasema pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Mahali pengine anasema tumekuwa tamasha, tumefanywa kama takataka za dunia, lakini bado ni watu kwenye mazingira yale yale walitafuta kupenya, walitafuta kuchanja mbuga. Dia, we jua unavyoacha WOKOVU, unavyoacha imani, unaenda kumtafuta mtu kule nje, unaenda kumtafuta miongoni mwa version ya ovyo sana wewe. Yani unaenda kutafuta toleo la wewe ambalo ni kiumbe mbaya zaidi, anayewaza vibaya, mwenye hisia chafu, mwenye mawazo machafu, mwenye maneno machafu, ndio unaenda kumtafuta nje na WOKOVU. Lakini vinginevyo WOKOVU ni kitu, WOKOVU ni kitu akiumbishwi na tukio lolote lolote lolote. Watu walikuwa wanafiwa na wazazi wao, walikuwa ana mpango wa kwenda kuhubiri Injili, anafiwa na mzazi wake, anaenda kwanza kuhubiri, anaenda kuokoa watu, ndo anarudi anaenda kuhani msiba. WOKOVU, WOKOVU unaofanisha WOKOVU na nini? WOKOVU ni kitu hakiumbishwi na tukio lolote, hakiumbishwi na vitisho vya watu wa aina yoyote. WOKOVU ni kitu kimenyooka, hakiumbishwi na tukio lolote. To Mungu, mimi nikwambie, Mungu na akupe neema kuelewa maneno, kwa sababu inawezekana yakawa na maana. Na mimi nikwambie, kwa mfano wewe ukiwa, tufanye mara nyingi wewe inakuwa ni kwa wanawake, una mume lakini mume ambaye haelewi huyo Mungu uliye naye ni kitu cha maana kiwango gani. Usiruhusu huyo mume, yani kama wewe si Mungu ana ni kitu cha ovyo, anapiga anafanya nini. Hapa hatuhamasishi ndoa kuvunjika, lakini yani usifike mahali ukageuka kama wewe ni kifaa cha zinaa. Ni kama vile wewe una shida sana na hiyo zinaa, kwa sababu utakuwa mtumwa ambaye huyu mtu atakuwa anakufanyia kila analofanya, akiamini wewe utahitaji hiyo zinaa, akiamini wewe lazima tu utamrudia kumwomba msamaha. Maisha unahitaji kuwa ni mtu ambaye unaweza kuishi popote, kwenye hali yoyote, kwenye mazingira yoyote. Wewe peke yako, uwe una mke, wewe una mke, wewe una mume, wewe una mume, kwenye mazingira yoyote. Wewe ukibaki na Mungu, wewe unajitambua ni mzito kiwango gani, una thamani kiwango gani. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wake yu karibu kuja kumlipa kila mtu sawa na maisha na kazi yake. Hii ndio maana le neno Maranatha. Amen. Hii wapi njia iliyo njema? Hii ni njia iliyo njema. Lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine.